Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu Waislamu mliofunga katika kipindi hiki cha Ramadhani na Waislamu wote katika ulimwengu, sio tu kwa ubaya, mimi nawashauri tu. Najua kuna Waislamu wengi sana wanamtumikia Mungu tena katika roho na kweli, na mtazamo wao na nia yao na imani yao ni kuingia mbinguni maisha baada ya kifo, kwa sababu tumeandikiwa kufa na lazima kila mtu afe. Amina. Ninawashauri sana ndugu zangu, kwa mtu yule aliyetazamia kuingia mbinguni, labda nitolee mfano, ukitaka kwenda msikitini lazima kuna njia ya kukupeleka pale msikitini. Ukitaka kwenda sehemu yoyote ile, lazima kuwe kuna sehemu, kuna njia itakayokuongoza. Basi amini usiamini, ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu huko mbinguni, ambako kila siku tunapazungumzia, tunaingia misikitini, tunaabudu, tunamtukuza Mungu. Nia na madhumuni kwamba siku moja tuingie mbinguni. Basi ili ufike kule, sio tu naenda, hapana, ipo njia ambayo inatuongoza sisi wanadamu wote. Huwezi kwenda kule bila kutumia njia. Ukiangalia katika anga unaona safi kote, hamna vizuizi, hamna mabamsi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna njia inayokupeleka mbinguni. Sasa hiyo njia ni ipi, ndugu yangu Muislamu? Unaendaje kule mbinguni? Kule ili ufike katika ufalme wa Mungu, uingie mbinguni, Mungu akupokee, ipo njia. Njia hiyo ndugu yangu ni kumkubali Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndo njia ya kupeleka wewe mbinguni, hamna njia nyingine yoyote ndugu yangu Muislamu. Sio kwa ubaya, ninawashauri kwa nia njema kabisa. Ili ufike kule lazima umfate Bwana Yesu, lazima umkiri, ulikiri jina lake tena kwa kinywa, ulihubiri jina lake. Ile ndo njia itakayokupeleka katika uzima wa milele, yani mbinguni, huko kwa Mungu ambaye tunamtaja sisi wote. Mungu wetu sisi ni mmoja, Mungu aliyeumba Uislamu, Mungu aliyeumba Kristo, Mungu aliyeumba dini zote ni huyu, ni mmoja. Ili sasa tufike kule, lazima kuna njia ambayo inatuongoza kwenda kule, ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika maandiko ile Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani mwanadamu yoyote hawezi kwenda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Ile ndo njia ya kukuingiza katika ufalme. Sasa ndugu yangu, kwa sababu wote tumeandikiwa kufa na hakuna mtu ambaye anaweza kushinda kifo, basi ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, mkiri Bwana Yesu leo ili uingie katika ufalme wa mbinguni. Najua matendo yote ya Waislamu ni mema na ni mema kabisa, matendo yote ni mema. Nimejaribu kukaa sana na ndugu zangu na nyie ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, matendo yenu ni mema sana, lakini kitu kimoja tu, kuingia katika ule ufalme wa mbinguni itakuwa ni ngumu sana kama usipomkubali.